Nilivyokuambia mwanangu, huyu ndugu yako ana matatizo. Na matatizo aliyokuwa nayo mpaka sasa hivi hana hata kumbukumbu. Hakumbuki chochote. Kwa ninachokuomba, naomba uende naye mjini. Na pia naomba ukaishi naye vizuri. Mkae vizuri, mpendane. Si unajua ndugu yako ana matatizo.
Lakini mama, mbona unaniharakisha hivyo eh? Na ukiangalia nimewamisi, na pia hata kaka pia sijamuona.
Hapana mwanangu, naomba unisikilize mimi. Kwa matatizo alikuwa nayo, huyu hataki kukaa kabisa hapa. Na ndio maana lazimisha nyinyi muondoke. Naomba muende.
Sawa mama, haina shida, tutaenda kuishi vizuri, hakuna kitu kibaya kitatokea.
Sawa.
Pole mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa, usijali, utapona.
Poa tu.
Unaendeleaje?
Poa.
Sasa hivi umependeza mpaka kishavu kimetoka.
Dada yangu toka asubuhi haupo?
Nilitoka, nilienda kumtengenezea shemeji yako zawadi ya picha.
Nione. Wacha we, huyu ndo shemeji yangu.
Ah.
Dada yangu unajua kuchagua jamani.
Nampenda sana, nampenda kuliko kitu chochote sana, yaani huyo ndo roho yangu.
Maisha yenyewe ndo haya haya dada yangu.
Umeona?
Nzuri.
Usijali. Ah, basi sawa, mimi niko ndani.
Ah, mimi bado napunga punga kiupepo hapa.
Hivi mpenzi wangu, ni mazingira gani ambayo unafurahia kweli? Nitakwambia mpaka lini? Kila siku kukutana vichochoroni, tunakutana sehemu kama hii. Angalia mimba yako mpaka imefika miezi 8. Mpaka sasa hivi haufuatilii chochote kweli. Ikiwa mtoto mwenyewe anahitaji kuja kulelewa na baba yake, anahitaji mazingira mazuri. Ikiwa mimi naye tunaishi sehemu moja, na isitoshe mi pale nyumbani niko tu na mdogo wangu. Mdogo wangu mwenyewe hayuko sawa. Shida nini mpenzi wangu? Njoo basi tuishi wote ili tuweze kumlea mtoto wetu yule ambaye tunatarajia kumzaa.
Yaani nikwambie kitu mpenzi wangu, yaani mimi unachokiongea, yaani hilo jambo ni jambo ambalo nalizungumza kila siku, au sio? Lakini kuna vitu fulani ambavyo mimi nilikwambia kwamba kuna vitu naviweka sawa. Mimi sio kana kwamba nakataa kuishi na wewe. Umeelewa? Kuna mazingira yangu ambayo mimi mwenyewe kwamba hata nikikuvuta uje kuishi kwangu inakuwa ni rahisi. Lakini mimi naomba leo nikupe kitu kizuri. Au sio eh?
Kitu gani hicho?
Cha kwanza kabisa nauishi sana sana, kilio changu kikubwa huyo mtoto awe mtoto wa kike. Alafu kitu kingine cha pili, mimi nakukubalia kuishi na wewe.
Kweli?
Mm. Kwa hiyo mimi leo najiandaa, nitajiandaa andaa hapa. Kesho asubuhi njoo unichukue. Mm.
Tafurahi sana mpenzi wangu. Alafu umeniambia nataka zoe mtoto wa kike. Mimi sitaki wa kike.
Mm.
Nataka wa kiume.
Ah bana, Mwenyezi Mungu ndo anayepanga, yeyote yule ambaye atakuja sawa ndo mwanetu.
Basi vizuri.
Mm. Unavyopenda sasa kudeka.
Mm.
Mm. Basi sawa, afu unataka Jumatatu tunaenda wote kliniki.
Mm. Wow.
Mm. Yaani mi napenda niwe baba bora, si unajua.
Itakuwa inapendeza. Usiwe bora baba.
Mm. Usinanie sana basi watu wanakuona.
Ah.
Wangu nimepambana pambana, ndo mwisho wa siku nimefikia hapa. Unajua tena.
Ah, ni kuzuri sana, hongera wewe.
Asante.
Unajua mtoto wa kike kupambana kama hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, hapa ni nyumbani kwangu, niko mimi na mdogo wangu kama nilivyokuambia. Natamani sana nikutambulishe mdogo wangu akujue.
Sawa. Hamna shida.
Kendi.
Kendi.
Yeah, mdogo wangu anaitwa Kendi. Mbona kama umestuka?
Hamna, hayo majina ujue sana sana wanapenda sana kutumia watu wa kanda ya Ziwa. Ndio maana nimeshtuka.
Kendi. Njoo mdogo wangu.
Dada.
Kendi mdogo wangu. Na unakumbuka ni kweli hadi nzuri. Nakuja kukutambulisha shemeji yako. Huyu ndo shemeji yako. Mwanaume ambaye nampenda sana. Ana thamani kubwa sana kwenye moyo wangu.
Kweli dadangu, maisha yenyewe ndo haya haya shemeji. Shemeji. Karibu sana nyumbani. Naishi tu mimi na dadangu hapa. Nimefurahi kukufahamu. Yaani dadangu najua sana kuchagua.
Nampenda sana.
Nashukuru kukufahamu.
Na yeye anajua kama si unajua kama nakupenda.
Ya, nakupenda pia.
Ila dada unajua kuchagua, shemeji ujue ni handsome mzuri sana. Nilikuwa naishia tu kuona kwenye picha shemeji yangu, hatimaye leo nimekuona live bila chenga. Basi sawa, mimi ngoja nikakuandalie chochote kitu shemeji yangu, usikae na njaa. Sawa?
Ni vipi? Mbona kama hauko sawa? Kuna shida?
Hamna, yani ujue nilikuwa naangalia mnavyofanana, mmefanana sana ujue. Yaani ujue kinachonichanganya hapa kwamba yani huyu Kendi ni mdogo wako kabisa wa damu.
Kendi ni mdogo wangu kabisa, tena mdogo wangu wa mwisho. Si tumezaliwa watatu. Niko wa kwanza kakaangu, huyu anaitwa Chado Master. Ni mkorofi huyo. Wa pili ni mimi na watatu ndo yule mdogo wangu Kendi.
Sawa. Hadi jasho limetoka.
Kwa nini?
Hamna, ujue kutambulisha kwenye familia yenye ukubwa kama hii lazima unakuwa yani kidogo. Na, lakini yote kwa yote mimi nimefurahi sana, lakini pia imekuwa bahati kubwa sana kujua familia yako.
Ni vizuri sio? Mimi na imani tutakuwa pamoja mpenzi wangu.
Vizuri.
Sitamani uwe mbali na mimi.
Usijali, usijali.
Tutakuwa vizuri.
Sawa.
Shemeji, umenitoa ndani, umenileta huku. Mimi sikuelewi. Hivi kwa mfano dadangu katokea mimi namwambia nini?
Kendi, hebu usinifanye kama mjinga. Usijifanye hujui chochote, usijifanye ukumbuki chochote. Ina maana unikumbuki mimi? Au unapenda tu nione nalialia hapa tu basi?
Yaani ukisema hivyo mimi unanichanga, mimi nikukumbuke vipi? Mimi nakumbuka kama wewe ni shemeji yangu, yaani nakujua hivyo wewe ni kama shemeji yangu basi.
Kendi, hebu acha utani basi. Yaani ujue ni kwa jinsi gani mimi naumia. Yaani ujue nawaza nini kwenye kichwa changu. Alafu isitoshe, Kendi, ujue wewe una kiumbe changu tumboni. Lakini kila nikikwambia yani unanifanyia kama mapicha picha yani. Hebu acha utani basi.
Nini? Wewe una wazimu wewe? Shemeji, mimi na ujauzito wako mimi. Labda tu nikwambie shemeji yangu, sijawahi kuwa na mahusiano yoyote toka nizaliwe. Pia sijawahi kushika mimba. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba mimi eti na ujauzito. Ujauzito upi? Ah, shemeji kana nirekebisha kauli zako bwana, unanikosea ise.
Kendi, mimi ni Kamugisha. Kamugisha ambao tulikuwa wapenzi kule kijijini Mlingotini. Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Ah, shemeji sitaki ili angalie hivi hivi toka.
Kendi.
Na Kendi anikumbuki, kapoteza kumbukumbu au? Je, kama nilivyokuelekeza kwenye simu ndugu yangu, na lengo la kukuita huku, nimekuita huku ili uje ujionee mwenyewe. Yaani nimefikia hatua Kendi namvuta huku vuta huku, namuuliza unanikumbuka, na ananiambia anikumbuki. Lakini kitu kingine ambacho kimekuja kunishangaza zaidi, inaonyesha kwamba Kendi ule ujauzito hana tena.
Katoa. Kaupeleka wapi?
Sielewi mwanangu, yaani sielewi. Na pengine labda wewe anaweza akakukumbuka.
Aha, yani kwa hiyo umeniita mimi ili aweze kukumbuka, si ndio? Mimi lazima nikumbuke, hawezi kunisahau kwa utukutu wangu mimi. Muite mwanangu. Muite.
Shemeji,
Shemeji tena?
naomba uniletee maji ya kunywa.
Yaani umetoka kwenye cheo cha juu unashuka tena cheo cha chini cha ushemeji. Si mkeo yule?
Yaani mwanangu, mimi nikikwambia kwamba nina majanga, nina majanga kweli. Unajua kile kipindi ambacho nilihama kule kijijini na kuhamia katika kijiji hiki, kuna binti mmoja ambaye nilikutana naye huko. Nikaanzisha naye mahusiano.
Mwanamke mpya huyo.
Lakini lengo kubwa ilikuwa kwamba nifute zile fikra ambazo nilikuwa zinanisumbua kule. Umeelewa bwana? Lakini tulivyoenda hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku mpaka nikahamia hapa nyumbani. Lakini cha kushangaza kwamba yule binti ambaye nilitembea naye katika kijiji hiki ni dada yake na Kendi.
Eh?
Na huwezi amini mwanangu, huyo binti ambaye niko naye kwa sasa kwenye mahusiano ndo dada yake na Kendi, na ndo mtu ambaye anaishi naye hapa nyumbani.
Mwanangu wewe una mdudu. Tena mdudu ameingia kwenye ukoo wao. Inabidi wewe utolewe. Yaani umetembea na dada yake, umetembea na mdogo wake, wote wawili
Na isitoshe pia huyo dada yake Kendi ana mimba ya miezi 8.
wako.
Sasa unauliza mwanangu,
Tayari picha limeisha. Mpaka hapo picha. Kendi, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, unanikumbuka? Kaka G bwana, wewe tumesoma bwana darasa moja. Kombolela, tumecheza wote. Udako. Unimesahau mimi? Eh. Au kisa nimekuwa.
Itakuwa umenifananisha kakaangu.
Wewe tulikuwa tunacheza rede, wewe unafumua misketi fumu. Ah, Kendi usinifanyie hivyo bwana. Nitaonekana najipendekeza ndugu yangu.
Hamna, itakuwa umenifananisha. Basi sawa, mimi ngoja nikapike.
Mimi Kaka G,
umeona sasa? Umeona kitu ambacho nilikuwa nakwambia? Yaani huyu kapoteza kumbukumbu. Sema fresh mwanangu. Karibu.
kwa tatizo hili ni mbali.
Natamani sana ningekuwa ni mwimbaji, ningekuimbia nyimbo nzuri sana, kwa sababu unanizawadia zawadi ambayo itakuwepo maisha na maisha na maisha, na haiwezi kututenganisha.
Ni kweli.
Lakini kuna kitu kimoja nataka nikifanye leo kwako, alafu nitakwambia maana yake ni nini.
Kitu gani?
Afanya hivi hivi, unajua maana yake ni nini? In love. Naona hivi, fanya hivi hivi, love. Yani wisi upepo hivi. Ujue nimefanya hivi kwa sababu haya ni maisha ambayo nishawahi kuishi kabla. Umeelewa? Kwa hiyo nikiwa nawaza muda mwingine huwa nakosaga amani na furaha, lakini kwa sababu uko karibu yangu na enjoy pia.
Usijali, nitaenjoy zaidi ya
Yaani kuna wakati fulani ambao nikiwa naukumbuka hivi, namkumbuka sana mama yangu. Kipindi yuhai mama yangu alikuwa ananisisitiza sana kwamba angependa amuone mjukuu wake, lakini nikahisi pia wewe kwamba Kendi utaniletea mtoto ambaye ni mzuri.
Ken.
Unajua nani, ujue nimemkumbuka mdogo wako, ujue jina limekaa sana kichwani. Samahani mke wangu, lakini kwamba kuwa nawishi sana kwamba Te mtoto kama hivi mama yangu amuone, afurahi, unaelewa? Ndo furaha yangu pia. Kwa ndo hivyo mpenzi wangu.
Usijali mpenzi wangu, kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Na pia umezungumzia kuhusu mama. Sasa hivi pia mama yangu ni wakati wake wa kutoka kijijini na kuja hapa kijijini kwetu kuniangalizia mimi. Si unajua sasa hivi nimeshafikia hatua ya kuchoka.
Yaani mimi nilikuwa naona Kendi anaweza hapa kufanya kila kitu na mimi pia kama nikiwepo hivi. Kwa hiyo hamna haja kumsumbua mama bwana.
Mpenzi wangu, mi kwanza sipendi wewe upate tabu na wala Kendi pia sipendi ateseke. Nawapenda sana. Kwa hiyo mama pia aliniambia atakuja kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo usihofu kuhusu hilo.
Basi sawa, hamna shida mpenzi wangu. Haya, twende ukaoge basi.
Kendi, nimekutafuta ndani kote, kumbe ulikuwa hapa. Na ni kwa nini uko na hiyo picha?
Yaani dada, mi kuna muda nakuwa sijielewi. Yaani kama kuna vitu vinanijia, alafu nashindwa kuelewa kwa nini. Yaani naona kabisa kuna vitu vinakuja katika akili yangu, huwa nakumbuka maisha. Yaani kama kuna maisha ambayo nimeshawahi kuishi dada yangu. Hasa ushemeji mimi nikimwangalia, naona kabisa yani kama nilishawahi kuishi naye hivi. Yaani kama kuna maisha ambayo tulishawahi kupitia mimi na yeye. Lakini bado akili yangu haikai sawa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa, ni mimi sielewi. Yaani dada naumia.
Kendi, Kendi tafadhali, Kendi naomba usinitafute. Unanitafuta? Hivi unanitaka nini? Wewe unajua kabisa wewe ndo kila kitu kwangu. Unajua wewe ndo roho yangu. Afu leo unaongea hivyo. Unamaanisha nini? Kendi usinitafute, umeelewa?
Nisamehe dada yangu. Mimi najitahidi tu kuongea logo hapo moyoni mwangu. Mimi nisamehe.
Mama, mbona umenisurprise kubwa hivi jamani? Kulikoni unakujaje bila taarifa?
Yaani sijawahi kusikia mtoto akisema hivyo kwa mama yake. Mimi naanzaje kutoa taarifa wakati anakuja kwa mwanangu? Mimi hapa kwangu muda wote saa yote nakuja. Utanipangiaje?
Haya mamangu, karibu sana. Umefikia pazuri maana siku zenyewe sinaona tena. Zishasogea.
Yaani natamani hata awe mwanamke afu awe na jina langu. Hey.
Ah, mama. Umekuja siku nzuri sana mamangu.
We.
Mi pia nataka nikusurprise.
We.
Mkwe yupo.
Mkwe wangu yupo?
Baba mwenye kitumbo. Nataka nikutambulishe.
Haya, mimi niko tayari.
Baby. Sweetheart. Njoo mpenzi wangu.
Okay, baby.